Karibu sana katika YouTube channel yetu. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado haujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara, leo kuna michezo mitatu ambayo ilikuwa ikichezwa katika viwanja mbalimbali hapa nchini Tanzania, na michezo hiyo imemalizika na ikiwa ni mzunguko wa 14 wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Michezo hiyo ilikuwa ni mitatu tu. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni wa Kagera Sugar dhidi ya Coastal Union. Mchezo mwingine ulikuwa ni wa KMC Football Club dhidi ya Biashara United, na mchezo mwingine wa tatu ulikuwa ni wa Young Africans dhidi ya Mbeya City. Sasa michezo hiyo yote imechezwa na kumalizika na matokeo yake yapo kama ifuatavyo. Mchezo wa kwanza wa Kagera Sugar dhidi ya Coastal Union. Mchezo huo Kagera Sugar walikuwa wako nyumbani wakiwakaribisha Coastal Union. Kagera Sugar wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Coastal Union. Goli la kwanza la Kagera Sugar lilifungwa na Eric Mwijage dakika ya 20 katika kipindi cha kwanza, na baadaye katika kipindi cha pili dakika ya 54 Vincent Abubakar akawa ameipatia Coastal Union goli la kusawazisha, na mchezo uliweza kuendelea katika kipindi cha pili. Yule yule Eric Mwijage dakika ya 73 akawa ameipatia goli la pili Kagera Sugar na kufanya mchezo huo kuweza kumalizika kwa Kagera Sugar kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Coastal Union, na hapo Kagera Sugar wakawa wameweza kujipatia alama tatu katika mchezo wa siku hii ya leo. Mchezo mwingine ni wa KMC dhidi ya Biashara United. Mchezo huo umeweza kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Goli la Coastal Union lilipatikana dakika 69 katika kipindi cha pili kutoka kwa Hassan Kabunda, na goli la Biashara United lilitoka kwa Opare dakika ya 74, na mchezo huo ukawa umemalizika kwa sare ya bao 1-1 na wakawa wamegawana alama 1-1. Mchezo mwingine wa tatu ambao ulikuwa ukisubiriwa siku hii ya leo ni mchezo wa Young Africans dhidi ya Mbeya City. Mchezo huo umemalizika kwa sare ya bila kufungana. Young Africans walikuwa wamewakaribisha Mbeya City katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo mchezo huo umeweza kuibuka na sare ya bila kufungana na wakawa wamegawana alama 1-1. Na hiyo ndio michezo mitatu ambayo ilikuwa ikichezwa siku hii ya leo katika viwanja mbalimbali hapa nchini Tanzania, na matokeo yake yapo hivyo nilivyokuelekeza. Sasa kama ilivyo kawaida yetu, baada ya michezo kuchezwa na matokeo yake kutoka, kama kawaida msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara huwa unatoka, na kama ilivyo kawaida mwaka huu wa 2022 ni timu 16 tu ambazo zimeingia katika michuano ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Nitakusomea timu ambayo inashika nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 16, michezo ambayo wamecheza na alama ambazo wako nazo. Leo ikiwa ni tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka wa 2022, na huu ndio msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Nafasi ya kwanza inashikwa na Young Africans, wao wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 36. Nafasi ya pili inashikwa na Simba Sports Club, wao wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 28. Nafasi ya tatu ni Azam FC, wao wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 24. Nafasi ya nne ni Mbeya City, wao wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 23. Nafasi ya tano ni Kagera Sugar, wao wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 19. Nafasi ya sita ni Police Tanzania, wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 18. Nafasi ya saba ni Namungo FC, wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 17. Nafasi ya nane ni Coastal Union, wao wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 17.
Nafasi ya 9 ni Dodoma Jiji, wao wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 17. Nafasi ya 10 ni KMC, wao wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 16. Nafasi ya 11 ni Geita Gold, wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 14. Nafasi ya 12 ni Mbeya Kwanza, wao wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 13. Nafasi ya 13 ni Biashara United, wao wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 12. Nafasi ya 14 ni Mtibwa Sugar, wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 12. Nafasi ya 15 ni Ruvu Shooting, wao wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 12. Nafasi ya 16 na ya mwisho katika msimamo wa ligi kuu siku hii ya leo ni Tanzania Prisons, wao wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 11. Na huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara siku hii ya leo ya tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka wa 2022. Siku ya kesho ya tarehe 6 ya mwezi huu wa pili mwaka wa 2022 tunatarajia kutazama michezo mitatu ambayo itakamilisha mzunguko wa 14 wa michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mchezo wa kwanza utakuwa ni wa Geita Gold dhidi ya Police Tanzania, na mchezo wa pili utakuwa ni Namungo FC dhidi ya Mtibwa Sugar, na mchezo wa tatu na wa mwisho kabisa utakuwa ni wa Simba Sports Club dhidi ya Mbeya Kwanza. Michezo hii yote mitatu itachezwa katika muda tofauti. Mchezo wa Geita Gold wakiwakaribisha Police Tanzania utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni, na mchezo wa Namungo FC wakiwakaribisha Mtibwa Sugar na wenyewe utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Mchezo wa Simba Sports Club ambao watawakaribisha Mbeya Kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo huo utachezwa majira ya saa 1 kamili za usiku. Basi michezo hiyo itakapochezwa siku ya kesho na kumalizika, matokeo yake tutakuletea kama ilivyo kawaida, na tutakusomea pia msimamo wa ligi kuu utakavyokuwa umebadilika kutokana na matokeo ya michezo hii. Wewe tuambie tu hapo kwenye comment unatusikiliza kutoka nchi gani, na kama upo nchini Tanzania tuambie unatusikiliza kutoka mkoa gani, na pia uweze kuacha maoni yako hapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mwaka huu wa 2022 na michuano kadri jinsi ambavyo inaendelea kuchezwa. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.